Akizungumza na baadhi ya wakulima wakati wa malipo ya fedha za mauzo ya tumbaku, mwenyekiti wa chama cha msingi HEKIMA Joshua Madunda amesema ni vyema wakulima wakazitumia vizuri fedha wanazopata, hasa kujikita kwenye mahitaji ya familia ikiwemo kununua chakula.
Tunapopata fedha hizi tukaangalia familia zetu, angalia familia yako chakula kinatosheleza, ili mikopo tutakwenda kuiandaa msimu 23 24 iwe na kwenda sehemu sahihi. Tunalipa soko la kwanza, la pili na tatu leo, lakini baada ya siku 7 tunalipa soko la 4 na la 5. Kufikia tarehe 10 mwezi wa 6 tutakuwa hatudaiani. Tumechenji kwa reti ya dola moja shilingi za Kitanzania 2365. Kwa hiyo ukiwa na dola 1000 una 2,365,000. Sasa utaangalia dola zako ziko kiasi gani. Niliwaambia sitaki kutembelea VX kwa ajili ya kuwaibieni. Mimi mwenyewe nalima. Sisi na bodi yetu tumesema ni waaminifu. Tumeomba special change rate na ndio mnaolipa kwa change hiyo. Soko la kwanza, la pili na la tatu. Wote ni rate moja.
Awali akizungumza katibu meneja chama cha msingi HEKIMA Anthony Misibo amesema kiasi cha milioni 338 zitalipwa kwa wakulima waliouza tumbaku katika masoko matatu yaliyofanyika.
Tuliwaambia mje kufanya malinganisho ya madeni, ile migogoro tu tumeimaliza kabla. Kwa hiyo tunapoingia kwenye chumba cha malipo, unasomea mauzo yako, unasomea makato yako, net pay yako, una sign. Tunategemea kuuza kwa jumla kilo 220,000. Makadirio yetu ilikuwa 210,000, lakini kwa kweli watu wamezalisha vizuri na soko hili, haya masoko matatu, soko la kwanza, la pili, la tatu, tunategemea kuwalipa wakulima milioni 338,731,457.
Kujitambulisha, mimi ni Mtangala Luhaka Ngoma. Kwa kweli namsifu mheshimiwa wangu mwenyekiti, ni mtendaji mzuri wa kazi, ana upendo na watu na ana maono. Mimi Mtangala nimeona soko la kwanza. Usimamizi wa bodi ulikuwa ni vizuri, maana nilipokuwa nikanyaga mwenyekiti yupo nyuma yangu anakagua mali kama hapo uko sawa au bwana, tukiwa na wewe mwenyewe angalia kutokana na uzalishaji wa tumbaku.
Naitwa Evarist Damas. Kwa kweli mwenyekiti alipambana, lakini soko la pili wanunuzi walitaka kutuchinja kibei kidogo. Nadhani kuna soko ambalo tuliamua kugoma tukaahirisha kama kesho yake. Hizo zilikuwa ni juhudi za mwenyekiti. Kwa sisi kama wakulima tulimsifu. Siku ya pili mambo hayakuwa mabaya aliyejionea mwenyewe.
Wakulima, mnao viongozi ambao wanaitendea sera ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, wanachapa kazi. Mwenyekiti, kwa niaba ya serikali ya kijiji nishukuru kwa michango yenu ambayo mnashirikiana na serikali yetu. Kweli ni wadau wetu ambao wanashiriki michango mingi ya kimaendeleo katika kijiji cha Igombe.